Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Leo Mungu ametupa neema, tunaenda kujifunza ndoto au maono unapoona mkojo ndotoni. Hii ni ndoto ambayo inasumbua watu wengi na wengi wanakuwa hawajui maana yake. Kumbuka ndoto, ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakwambia Mungu kupitia Roho Mtakatifu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono. Na Roho Mtakatifu ndo anayetengeneza ndoto, picha, alama, ishara juu yetu ili tuweze kuchukua hatua na tuje tutoke kwenye maangamizi ambayo adui anakuwa amepanga kinyume na sisi. Kwa hiyo tusiposikia sauti ya Roho Mtakatifu, asilimia kubwa tunakuja kuangamia. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini kwa Musa mtumishi wangu yeye nitazungumza naye wazi wazi, maana yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote. Lakini ukisoma Habakuk sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, anakuambia njozi aliyokupa uiandike iwe wazi, maana haitochelewa. Hata kama ikichelewa wewe ingojee, maana haitokawia, itakuja na haitosema uongo. Kwa hiyo ndoto asilimia kubwa na 100%, ndoto na maono, ukiona usichukue hatua, ina maana aibu utaipata, madhara utayapata, kwa sababu Roho Mtakatifu kuja kukuonesha ndoto anakuwa ameshapima uzito wa lile jambo kutoka kwa adui rohoni linalotaka kukupata. Kwa hiyo anapokuambia ukapuuza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kuna watu wanakufa, kuna watu wanapata matatizo, kuna watu wanapata majanga, kuna watu wanapata aibu, kwa sababu Mungu alisema kupitia Roho Mtakatifu, lakini mwanadamu alipuuza, alidharau na hakutilia maanani au hakuelewa nini Roho Mtakatifu alisema. Sasa unapoota ndoto ya mkojo, mkojo ina maana gani? Mkojo kiroho ni ishara ya aibu. Unapoona rohoni unakojoa ni ishara ya aibu iko mbele yako, ipo inakujia. Sasa inategemea ni hali gani uliona mkojo. Kwanza, unaweza kuona mkojo unakojoa mkojo usiokwisha. Yaani wengi huwa wanaota wanakojoa mkojo usiokwisha. Ina maana hiyo ni aibu isiyokwisha. Sasa lazima uangalie ulikojolea wapi. Ulikuwa kijijini, ulikuwa chooni, ulikuwa mbele za watu, ulikuwa wapi? Ina maana kama ukiona unakojoa mbele za watu, ina maana huyu anafanya mambo ya aibu mbele za watu. Ina maana kuna vitu vinaendelea, anaaibisha mbele za watu, anafanya machukizo mbele za watu, au wewe unafanya machukizo mbele za watu, anafanya mambo ya aibu mbele za watu. Sasa ni mambo yawezekana ni rohoni, lakini kuna kile kitu kitakuja kukuletea aibu ya kimwili. Lakini ukiona unakojoa mkojo unakwenda mbali, ina maana hiyo aibu itafika mbali, aibu ile itafika mbali. Kwa hiyo mkojo kufika mbali, ina maana ni aibu hiyo itafika mbali, ina maana utaaibika sehemu kubwa na kwa kiwango kikubwa. Lakini cha tatu, ukiona mkojo unakojoa unaumia, kuona unakojoa unaumia, ina maana hiyo aibu itakuumiza sana kiroho na itakuumiza sana kwenye maisha yako. Lakini ukiona unakojoa mbele za watu, ina maana aibu ile italeta aibu mbele za watu, yani utaaibika mbele za watu. Lakini pia ukiona unakojoa alafu ni mbele za watu na wanakucheka, ina maana ile aibu italeta aibu mbele za watu, lakini pia utadharaulika, itafanya watu wakudharau sana. Lakini ukikojoa unaona unajikojolea wewe, ina maana ile aibu chanzo ni wewe. Kwa hiyo utajikojolea, ina maana wewe ndo chanzo cha ile aibu.
Lakini ukiona unakojoa chooni na mkojo hauishi, au ukiwa unakojoa chooni, ina maana chanzo litakuwa ni swala la kiroho, ina maana kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Maana choo huwa ni ishara ya ukombozi au ishara ya msaada. Inategemea pia choo inaweza iwe ni chanzo ni choo anaweza awe ni mke, unaweza uwe ni ukombozi, labda ni kanisa. Sasa inategemea ulikuona uko kwenye hali gani. Lakini pia lazima uangalie kwamba ulikojolewa na mtu. Ukiona ulikojolewa na mtu, ina maana aibu itatoka kwa watu au kwa mtu. Angalia ni nani ambaye amekukojolea. Kama ni watoto, basi chanzo aibu itatoka kwa watoto. Labda kwenye masuala ya watoto wako wataweza kukuaibisha. Lakini kama ni unaona ni choo, anaweza awe mke, chanzo anaweza awe ni mke. Ni mume wako, labda unaona anakojolea, ina maana chanzo aibu itatoka kwa mume wako, itaanzia kwa mume wako. Lakini pia ukiona unakojoa kijijini, hii inaonyesha kwamba aibu ile huenda chanzo ni masuala ya kifamilia ulikotoka. Lakini pia kama ukiona hivyo, huenda ni aibu itakayokurudisha nyuma, maana kijijini ni kurudi nyuma na kupoteza mwelekeo au mwendelezo wa kile ulichokuwa unafanya. Kwa hiyo chunguza, angalia, tafakari na ona juu ya hayo mambo. Kama yanaendelea kwenye maisha yako, basi jitahidi kurudi kwenye misingi ya kimungu, uweze kusimama vizuri na Mungu ili uweze kusaidika. Maana tofauti na hapo, baadaye itakuwa ni aibu na mambo mengi ya maisha yako yataharibika na utakuwa hausongi mbele. Unapoota ndoto ukapuuza kuchukua hatua ya kujitakasa na kuomba rehema na kuomba na kusoma neno sana na kuishi maisha matakatifu, ina maana asilimia kubwa lile jambo linakuja kutokea na kuleta madhara kwa wanadamu. Lakini unapochukua hatua ukaweza kukaribia zaidi Mungu na kujitakasa na kutembea katika utakatifu na kuomba kwa bidii na bila kukoma na kusoma neno bila kukoma na kwa bidii na kujitakasa na kujitenga na uovu, ukifanya hivyo unafanikiwa. Lakini usipofanya ukamkaribia Mungu, usipofanya kazi ya kumkaribia Mungu zaidi, ni aibu, ni mateso na kushindwa kusonga mbele. Nawapenda in Jesus name. Shalom.